Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande za dunia. Ninaye furaha tena ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wetu mwaminifu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu mimi na wewe niweze kuiona siku ya leo, ambao ni siku Jumatatu, ambao ni siku inayoanza wiki. Ni kwa neema tu. Kuna wengi walitamani kuiona wiki hii, kuianza wiki hii, lakini hawakuweza kuianza. Hata kuna wengine walipenda kuifikia saa hii ambayo mimi na wewe tumeifikia, lakini haikuwezekana kwa kuwa kuna wengi ambao tayari wamegeuza majina na kuitwa, wamebadilisha majina na kuitwa marehemu. Sio kwamba walikuwa wanataka, lakini yote yanatendeka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu, basi sisi tuliopata kibali hiki twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante. Na katika siku ya leo ninaendelea tena kuzungumza juu kwa nini mara nyingi Mungu hawezi kutujibu. Tunabakia tunanungunika na tunaona kwamba kweli tunaenda kanisani, tunaendelea kuomba, lakini na mahitaji yetu hakuna mabadiliko. Miaka imekuwa miaka zalika. Tutaendelea tena kuendelesha mara ambapo tulifikia. Basi mtoto wa Mungu, karibuni kwanza twende mbele za Mwenyezi Mungu ambaye alitupenda akamtoa mwanake wa pekee, akajiachilia mwenyewe, akakubali kupigwa msalabani ili mimi na wewe tuweze kupata wokovu, mimi na wewe tuweze kupata uzima. Maana uzima au njia ya kuelekea mbinguni ilifunguliwa kupitia wa mwanaume ambaye anaongelewa naye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye habadilike, ni yule yule. Twende tumwambie Mungu asante, asante, asante. Haleluya. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunasema asante. Asante kwa kuiona siku ya leo, pambazuko za leo. Asante kutuwezesha kuifikia saa hii, maana tuko hivi tulivyo ni kwa neema na fadhili zako. Hatuna ujanja tungeweza kutumia, wala sio fedha, wala sio cheo, wala hakuna jambo lolote tungeweza kutumia ili tukue hivi tulivyo, ila ni kwa neema na fadhili zako. Maana kulala kuamuka ni kwa neema tu. Tunalala usingizi kama mauti kabisa, ila Mungu unatulinda usiku, ila wewe Mungu unatulinda mchana, ila wewe Mungu unatulinda asubuhi, ila wewe Mungu unatulinda jioni. Na ndio maana tunalitukuza jina lako. Hatukuwa wema zaidi kuwazidi hao wengine wamegeuza majina na kuitwa marehemu. Hatukuwa wema kuzidi hao ambao muda na saa hii wako hospitalini wamelazwa. Kuna ambao wanasubiria kupasuliwa, kuna ambao muda na saa hii wanapumulia katika mipira. Hatukuwa wema kuwazidi, lakini umependa tuko hivi tulivyo. Na ndio maana ribasaka ribobobosika tarabasaka, na ndio robosika ndorobosaka rishandarabasaka. Na ndio maana Baba tunakutukuza, na ndio maana tunasema asante, tunalitukuza jina lako, maana jina lako inatosha, jina lako imejaa utukufu. Tunasema asante Baba yetu. Ni heri wewe uongezeke nasi tupungue, ni heri wewe uinuliwe juu nasi tushuke. Asante kwa uko mahali hapa, asante kwa uko mahali hapa Baba. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tukubalie tena, tunyenyekee, tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema. Tunaomba Bwana Yesu turehemu. Tunaleta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, tukiomba kuoshwa kwa damu yako ya thamani, maana sadaka iondoayo dhambi ni wewe Yesu. Na ndio maana tumesogelea msalaba, tukubali tusogelee chini ya Kalvari, ikiwa ni wewe peke yako, tukiomba tuoshe, tutakase, tusafishe mioyo yetu, tuweze kustahili mbele zako, ili maombi yetu asikuwe kelele, asikuwe kelele tupu, lakini maombi yetu apate kibali mbele zako, na lete mafanikio. Asante Bwana Yesu, asante kwa damu yako, maana unajua mawazo yetu, fikiria zetu, unatufahamu jinsi tunavyoishi, unajua jinsi tunavyowajibika, unajua hudumu uliyoweka katika kila mmoja katika watoto wako wa kiume na kike. Unajua mawazo yetu, fikiria zetu, kulala kwetu na kuamka kwetu. Tunaomba basi tuoshe mahali kuna upungufu, tusafishe, tufinyange, tukanyange, utuvike mtamana mweupe, utuvike nguo nyeupe, tuweze kustahili Bwana kusogelea utukufu wako, kusogelea kiti chako Bwana Yesu, tukivaa nguo inayotuwezesha na ni nguo ya damu yako Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, nami ni tayari umeshatuosha na kututakasa. Na muda na saa hii nasema basi Yesu, naomba nijaze, nireweshe roho wako, nijaze maarifa yako na hekima yako. Karibu katika muda na saa hii, umjaze mtoto wako wa kiume na kike roho wako, mfungue moyo ili ujumbe waliweza kumsaidia aweze kuelewa. Mfungue masikio ya moyo na ya mwili aweze kuelewa na kutambua ujumbe wa leo. Mfungue macho ya ndani aweze kuelewa ujumbe wa leo ambao unaweza kumsaidia, ambao unaweza kumponya, ambao unaweza kumponya roho na mwili, ambao unaweza kubadilisha maisha yake. Sante Bwana Yesu. Basi tafadhali naomba jifiche ndani yangu. Karibuni mimi nisiongee, ila wewe ukaongee. Nitumie kama chombo tu. Mimi nikuwe chombo, lakini wewe ukazungumuze na mtoto wako wa kiume na kike. Asante, nimekubali mimi nikuwe chombo, lakini wewe ufanye huduma yako. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu kwa kuwa uko mahali hapa. Na ndio maana nimefunga mamlaka yote ya Ibilisi. Ibilisi kanisikie na utawala wako wote, maana hauna nafasi ya kuweza kuizuru ibada hii ya maombi wala kuweza kumzuru msikilizaji wangu. Na kwa kuwa mamlaka yako yote na mbinu zako zote ungetumia tayari ribasaka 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 tayari zimefungwa na zimefungwa. Ribasaka ribasaka, hauna na nguvu, hauna na ujanja, kwa kuwa zimefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kuko mahali hapa. Asante Bwana Yesu kwa wewe ulio na mamlaka yote mbinguni, duniani na chini ya dunia, na tuko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha mtoto wa Mungu kuweza kupata nafasi hii kuweza kuzungumza na wewe tena ujumbe wa siku ya leo. Maana nilipo wiki iliyopita nilikuwa naongelea juu ya msamaha na juu ya toba, maana kuacha uovu. Nilikuwa nafikiri nisoma neno hata neno ya Yesaya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili, ambapo Mungu anasema kwamba msifikiri kwamba mkono wangu ni mfupi wala masikio yangu ni viziwe ili nisiweze kuwasikia. Lakini Mungu anasema kwamba dhambi, maana uovu ndio umesababisha nikajificha, nikajitenga nanyi, nikawaficha macho yangu, nikajificha ili nisiwaone. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Maana yake tunapotenda uovu, Mungu anatukimbia. Mungu anatukimbia. Maana yake tukikuwa wachafu. Lakini tunapoamuru kusema kwamba tunataka kubadilika, Mungu anatuambia karibuni wanangu, karibuni, mlango umefunguliwa. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Mlango umefunguliwa kwa sababu gani? Yesu angali katika kiti cha rehema, angali ameketi katika cha rehema. Kubali kusogelea kiti cha rehema, ukubali kufanya toba na msamaha, ukubali kuamuru kubadilisha maisha yako, ukubali kuamuru kusamehe. Haleluya. Basi mtoto wa Mungu, karibuni katika ujumbe wa leo unaotoka katika kitabu cha Zakaria sura Sura hii ya kitabu cha Zakaria sura ya kwanza, nasoma mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Basi waambieni watu kwa mimi Mwenyezi Mungu wa majeshi nasema hivi: nirudieni nami nitawarudia, nitawarudia nyinyi. Musiwe kama wazee wenu ambao manabii waliwaambia waachane na miendo yao miovu na matendo yao mabaya, lakini wao hawakunisikiliza wala hawakunitii mimi Mwenyezi Mungu, mimi Mwenyezi Mungu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Ninaomba kabisa ujumbe wa leo uweze kusaidia zaidi, uweze kusaidia ili kuelewa. Nilikuwa nasema kwamba wiki iliyopita nilizungumza nikasema dhambi ndiyo inatuzuia, maana dhambi inakuwa ukuta, inakuwa ukuta unaozuia ili maombi yetu asiende kwa Mwenyezi Mungu, wala milango yetu ya baraka zetu isifunguliwe, au tusiweze kuwa kiroho, maana tupakie vile vile tulivyo, au turudie chini. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Dhambi, uovu, unaona ni kawaida tu. Unashauriwa, unaambiwa kubali kusamehe. Kuna neema katika kusamehe. Amuru kusamehe ndugu yako, amuru kusamehe rafiki yako, amuru kumsamehe mfanya kazi mwenzako, yule ambaye unamuona unafikiria kwamba ingekuwa heri leo asije, ingekuwa heri akapata ajara kafa akaondoka ulimwenguni, ukasabu kwamba yale ambayo unamtakia anaweza kupata wewe mwenyewe. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Maana yake ukimchimbia kaburi, unakuwa ile kaburi unachimbia ndugu yako, unakuwa unajichimbia mwenyewe. Nataka nikwambie kama hujui, ikiwa unamtakia mabaya mwenzako, mfanyakazi mwenzako, unamtakia mabaya mwenzako wa ndoa, unamtakia mabaya mwenzako wa ndoa, mke wako au mume wako, kwa sababu umependana na mwanaume mwingine, umependana na mwanamke mwingine, hakika huku unajitakia mabaya, huku unajiletea mabaya, maana hapo umeingiliwa na Ibilisi. Hiyo ni sauti inayotoka kwa Ibilisi. Nataka nikwambie, na ndio maana ninasema msamaha, tukubali kusameheana. Ikiwa mke wako amekukosea, mwambie, mwambie nimekusamehe, nimekusamehe. Ikiwa mume wako amekukosea, mwambie nimekusamehe, nimekusamehe. Kubali tena kuomba msamaha. Wanaume wengi, wanawake, kwa nini tunaogopa usema samahani, sorry, I am sorry, samahani, samahani, pardon, nisamehe, nimekosea, naona nimekosea, lakini tunaangalia kuona kwamba itakuwa nimezaraulika, tunaonesha kiburi. Na wanawake wa leo hawezi kunyenyekea tena mbele ya mwanaume wake, anaona kwamba ni bure, kwa sababu anaona kwamba hata niache naandamana na mwanaume mwingine, roho ilishaingia. Maana tunaishi maisha kama ya Sodoma na Gomora. Lakini nataka nikwambie, ikiwa unataka kujenga pamoja na Mungu, unahitaji maisha yako yabadilike, lazima ukubali kusema kwamba Ukristo umejengwa juu ya nani? Ya toba na msamaha. Ma tusiposameheana hakuna Ukristo asipokuwepo usamehevu. Mungu ametuambia tusameheane, tusameheane, na tusiposameheana na yeye hawezi kutusamehe. Inawezekana. Ndio maana ninasema, nakumbuka tena nilisema katika Injili Mtakatifu ya Mathayo sura ile ya 6, nikasoma mstari wa 14 hadi wa 15, ambao tena nasema kwamba kama tusiposamehe waliotukosea makosa yao, na Mwenyezi Mungu hata tusamehe na sisi. Na ndio maana ninasema ni muhimu sana kuweza kusameheana. Ila leo, ujumbe wa leo, Mungu alimwambia, alipitia nabii Ezekia Zakaria, ila waambie watu, maana wakimrudia, haleluya, wakimrudia naye atawarudilia, atawarudia. Wakimrudilia Maana akisema wasipokuwa wagumu, waache kunitii kama wazee wao wa baba zao walikataa kunitii, walikataa kusikiliza ujumbe, waliendelea kuabudu miungu, waliendelea kutenda uovu, uovu zaidi ya uovu, waliongeza uovu kwa uovu, waliniwasi, niliendelea kuwasaidia, niendelea kujaribu kila njia, nilitumia manabii wakawaambie, lakini hawakuwasikiliza na wengi waliwaua. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na leo kama mtumishi wa Mungu ndiye alisema, Jesca Joseph, kusema kwamba ujumbe unasemwa lakini watu wabadilike, watu uovu unaendelea. Na ndiye alikuwa anasema kwamba neno ambaye alisema akasema, ambao katika Injili ya Mathayo sura ya 28 ukisoma mstari wa 13 na kuendelea, Bwana anasema kwamba Yesu alishukuru Mungu Baba akisema kwamba nakushukuru Baba muumba mbingu na dunia, kwa kuwa uliwaficha hayo mambo watu wa hekima ukayafunulia wanyonge, maana yake wanyenyekevu, maana yake wachanga. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Leo ujumbe unasemwa, lakini kuna kubadilika, watu wanaendelea, wanaona ni kawaida. Naomba ukajifunze nyakati tunazoziishi, nyakati tunazoziishi, tunaelekea wapi? Kwa nini dunia tunaendelea kuona mabadiliko mengi zaidi? Angalia na ukumba ulimwenguni, angalia aliyoandikwa yote yanaendelea kutimilika, lakini naweza kuelewa dalili za nyakati ni muhimu. Usipokuwa kiroho hautaelewa dalili tunazozielekea, dalili tunazoziishi. Ukizielewa utakubali kumsamehe mfanyakazi mwenzako, utakubali kumsamehe mwenzako wa ndoa, utakubali kumsamehe mwenzako wa ndoa, mke wako, mume wako, utakubali kumsamehe mtoto wako, utakubali kumsamehe baba yako, utakubali kumsamehe mama yako, utakubali kubadilika, utakubali kumsamehe jirani yako, mwanafunzi mwenzako, mwalimu wako. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na ndio maana mtoto wa Mungu, ujumbe wa leo uweze kusaidia, maana Mungu anasema ukinirudilia, ukikubali kubadilika, ukikubali kuacha uovu, ukikubali kutegemea mamlaka yako, kutegemea cheo chako, kutegemea fedha zako, kutegemea ambayo gari yako, mifugo yako, mashamba yako, mavuno yako, lakini na ukubali kunirudilia, nami nitakurudilia, nitabadilisha maisha yako, nitafungua, nitajibu hitaji zako, nitakuponya roho na mwili, nitafungua milango ya baraka itaingia. Maana ambapo milango ilikuwa milango imefungwa, hakuna tena kuingilia. Utaona mlango utafunguliwa, utaona mlango ukifunguliwa, na utaona kwamba mlango wa maisha yako, mlango wa baraka zako zitafunguliwa, na utaona maisha taanza upya. Kubali mwaka huyo wa 2023, ukubali kutii, ukubali kusikiliza utaratibu unaendelea kufundishwa, ujumbe unaoendelea kufundishwa. Mtoto wa Mungu, nataka nikwambie, huyu Yesu anaishi. Huyu Yesu anaishi na yuko karibu sana yetu. Sisi ni sisi tunakuwa mbali, lakini anahitaji kutusaidia, anahitaji kula pamoja nasi, anahitaji kutuponya, anahitaji kutuganga, anahitaji kukaa pamoja nasi, anahitaji kutembea pamoja nasi, anahitaji kuzungumza nasi. Tunamupa nafasi, tunakubali kumupa nafasi. Haleluya. Maana yake tukikubali kumpa nafasi, tutakuwa tumekubali kumutii, naye ataturudilia, naye atatusaidia. Wengi kuna ambao naumia sana, kuna ambao wanaishi kama hakuna Mungu bila kujua kama Mungu. Wametegemea fedha, wametegemea. Kuna ambao wanategemea fedha, kuna ambao wametegemea ujiuza. Maana yake nisipofanya uzinzi siweze nikakula, siweze nikavaa, siweze nikapata nguo, siweze nikapendwa. Na kuna makahaba ambao wamejiweka wazi, maana yake ni kujiuza. Wanajulikana mataifani, na hata nilikuwa nafikiri ni huku za nchi za Ulaya, za Amerika, za Australia, Norway au nchi za huku za nje, lakini na hata Afrika wamaraya kwenye mageste, kwenye manini wamejaa na kujiuza.
Lakini wamesahau. Wewe ambaye umemkubali Kristu, waambie Yesu anaishi. Hata usipojiuza, Yesu sio maskini, ataweza kukutunza na wengine anawatunza. Ni heri nikuwe maskini lakini nikuwe na Yesu ndani ya moyo, lakini nikuwe maskini Yesu akikuwa pamoja nami, nikitembea pamoja na Yesu, ninajua kwamba hataniachilia, hataniachilia kamwe. Heri wewe ambao unateseka lakini una Yesu ndani ya moyo wako. Heri wewe ambao una njaa lakini una Yesu ndani ya moyo wako. Heri wewe ambaye umekubali maisha ya unyenyekevu. Heri wewe, kwa kuwa Mungu iko pamoja na wewe na atakusaidia. Kwa kuwa maandiko yanasema Yeremia 29:11 hadi 13, ninajua niliyowapangia na sio mabaya. Mwaka wa 2023, mwaka huu sio mabaya. Mungu anaweza kubadilisha maisha yako. Ni kweli umeyapitia magumu zaidi zaidi, umetoa machozi, kulia umelia, umeona mambo yameenda vibaya, ndugu ukosa ndugu, umekosa marafiki, umekosa familia na mambo mengi kadhalika, umefukuzwa kazini, watoto wako wamefukuzwa na umekosa jinsi ya kuwasomesha. Lakini nataka nikwambie kwamba hata hayo yote napita, kuna matumaini kwa Mungu, kuna matumaini kwa Mungu, na usifanye jambo lolote bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Haleluya. Ninaomba ya machache kusaidie mtoto wa Mungu, maana nimemaliza kufanya ujumbe katika lugha ya Kidachi ambayo katika Europa wengi wanaiongea hiyo lugha, ili na wazungu waweze kwenda kusikiliza ujumbe. Lakini leo napo na muda na huu nashukuru Mungu kwa kunipa huyu muda mfupi niweze kuzungumza ujumbe huu, niulete kwako. Wewe unahitaji kuona baraka zako, wewe unahitaji kuona ndoto zako zikitimia, wewe unahitaji kuona nyota ya maisha yako, wewe unahitaji, unaosubiria hadi ya Mwenyezi Mungu. Usichoke, endelea kusimama. Mungu akisema anatimiza. Yeye si muongo, yeye si muongo. Najua akisema atatimiza. Ukiendelea kuwa imara, ukiendelea kuwa mkamilifu, ukiendelea kumtii. Na wale wengine ambao tumeambia kwamba wakikubali kumrudilia naye atawarudilia. Wakikubali kukubali kusema ninakubali kuwa naomba, nilikuwa mchanganyiko, naenda kanisani lakini sisamehe, uovu naendelea, haya mambo matusi sijaacha, manunguniko sijaacha, wivu sijaacha, jarusi sijaacha. Kubali amuru kuacha, umrudilie Mungu kwa moyo ulio safi, ili maisha yako akabadilike, ili imani yake kakue. Tunataka kukua kiroho, tunatamani kupanda ngazi, tunatamani kupanda, kuendelea kuweka hatua mbele, lakini Ibilisi na yeye hakae, naendelea kututafuta usiku na mchana. Na ndio maana tunaitiwa kuomba, kuwa imara katika maombi na kuombeaniana, maana bila kusaidiana hatutaweza. Na ndio maana Mungu alituomba tusaidiane, tuombeaniane. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Haya machache akae ndani ya mioyo yetu. Amina. Tunaenda kuomba, tunaenda kuomba, maana ambapo kuna msamaha, ambapo kuna msamaha na kuna uponyaji, ambapo kuna msamaha na kuna uponyaji. Unakubali leo kujiweka wazi mbele za Mwenyezi Mungu, unakubali leo kumwambia wewe, maana ukienda utafakari hali ya msalaba, Kalvari, upendo wa Yesu wa Kalvari aliyojitoa kwa ajili yangu na mimi, anaweza kuponya. Maana mahali Kalvari kuna uponyaji wa roho na kuna uponyaji wa mwili. Leo umeteseka, leo unalia, leo unatoa machozi, na waliokuwa unategemea wameukimbia, wamejitenga na wewe, lakini Yesu rafiki wa ukweli hawezi kujitenga na wewe, wewe usipojitenga naye. Haleluya! Tunaenda kuomba, tunaenda kuomba. Huyu Yesu ambaye ametupenda na muda na sasa nataka kuponye, nataka kuguse. Inawezekana tumbo lako imevimba, kuna vivimbe, na kuomba, shika mikono yako, gusa kwenye tumbo yako kwa imani. Una imani. Yesu alikuwa anauliza kabla ya kuomba, alikuwa anasema unaamini kama hilo naweza kulifanya? Unaamini? Unaamini katika muda na saa hii kama Yesu anaweza kuponya? Unakubali kuweka mkono kama nilivyokuambia, kama ambavyo nimekuamuru, weka mahali pale unapoumia kwa imani na ujiweke wazi.
Umuone Yesu akikuwa mbele yako akikuja kukuponya. Kuna damu ya Yesu kidondoka. Hakika ni magonjwa namna gani ameshindikana hospitalini. Nataka nikwambie, Yesu leo akikutembelea unapona, unakuwa salama, bila kuangalia ukubwa wa magonjwa, bila kuangalia ni magumu kuna yapitia. Yesu akikutembelea ndoa yake inakuwa salama. Yesu akikutembelea milango iliyokuwa imefungwa inafunguliwa. Leo nataka upokee baraka kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe ambaye umekubali akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ambaye umekubali, umemtegemea, tunaomba. Haleluya, haleluya. Asante Bwana Yesu. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante kwa ajili ya ujumbe wako unaoweza kubadilisha maisha yetu. Basi waliopokea na kuomba tafadhali, Holy Father, wauweke ndani ya mioyo yao, ukawasaidie na ukawalinde na ukawaletee mabadiliko ndani ya maisha yao. Basi tazama, ninawaleta watoto wako wa kiume na kike ambao ni wagonjwa muda na saa, magonjwa ya roho na mwili, maana uponyaji uzima unapatikana kwako Bwana Yesu. Hakuna mwingine tuliopewa chini ya jua tunaopokea mu uponyaji, tunaokombolewamo, ila ni wewe Yesu wa Nazareti, Yesu Kristo wa Nazareti. Na ninasema hayo Bwana, nikikuita katika muda na saa hii, uweze utembea mahali ambapo watoto wako walipo, wakiwa hospitalini wanalala, ikiwa wanalaza ndugu zao, wanawaunguza, wanaunguza watoto wao, wanasubiria, wako katika hali ngumu, wako wanapumulia katika mipira, wengine wajitikise, ni magonjwa, ni maumivu, wengine wana magonjwa ya paralizi, wengine ni presha imepanda, wengine presha imeshuka, wengine kisukari kimepanda, wengine kimeshuka zaidi. Mungu, kila mmoja, wengine stoma, wengine magonjwa yasiyoyajua, wengine magonjwa ya vifafa, magonjwa tofauti ambao wanakulilia. Lakini Bwana Yesu ambaye muda na saa hii amesikia sauti hii, ameamuru na kwa imani ameweka mkono wa kuume mahali pale ameumia, au amewekewa mkono na mwenzake ambaye anamuunguza, yule ambaye aweze kujiwekea atikisie kabisa, ambaye ameweka kifua. Naomba Bwana Yesu katembee ukajitukuze, maana kwa ajili ya utukufu wako. Lakini mimi ninajua unaweza kuponya yale ambayo madaktari wameshindwa. Rabasaka ribobobobosika rabasaka ribobobobosaka ribasaka ribobobosika ndarabasaka rishandrobosika. Enda utembea Bwana Yesu, enda utembea Bwana Yesu, enda kuomba mtoto wa Mungu, enda kuomba. Yesu anatembea, tembea Bwana Yesu mahali ambapo watoto wako wanalala, tembea mahali ambapo wako mauti mauti, tembea mahali ambapo wako wanatoa machozi, wanalia, wanasema kwamba hii haiwezekane tena, haiwezekane tena. Kwa yule ambaye anangoja operation, kwa yule ambaye kabisa muda na saa hii haka anapumulia katika mipira. Kuna wengine ambao muda na saa hii hawatembee, hawakae, hawasimame, mwili mzima ni maumivu. Yesu wa Nazareti, nina imani na wewe, maana umekuja utukomboa, umekuja utuponya roho na mwili, roho na mwili. Kuna ambao wameleta roho zao mbele zako, wanasema uwaponye, wanasema uwaponye, uwaweke huru, uwaweke watoto wapya. Wanahitaji waponye na mwili. Ponya na mwili Bwana Yesu, ponya na mwili Bwana Yesu, ponya, endelea kuponya. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, hiyo damu ni kila kitu. Hiyo damu ina uwezo wa kuponya kila aina ya magonjwa, yaani una uwezo wa kuponya kila aina ya magonjwa, magonjwa ya roho na magonjwa ya mwili. Rabasaka ribobobobosika tarabasaka ribobobobosika tarabasaka ribasaka ribobobobosika. I command you Jesus, rimasaka. Asante Bwana Yesu, endelea kugusa Bwana Yesu, enda kuponya, enda uponya, enda ukausha vidonda hivyo, enda ukausha vidonda vya tumbo, enda ukausha, enda ukausha Bwana, enda kukausha, enda ugusa watoto wako ambao wameteswa na stoma, hawawezi kula chochote, ambao wameteswa Bwana, ambao wanatoka damu. Yesu, enda ukausha katika jina la Yesu. Hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti inaponya, inanena mema, inanena uzima, Uzima, ikanena uzima kwako mama, ikanena uzima kwako baba, ikanena uzima kwa mtoto wako, ikanena uzima kwa ndugu yako ambaye unamuunguza. Rimasaka ribobobobosaka, rimasaka ribobobobosaka, ikanene mema katika muda na saa hii. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao unawaponya, asante kwa wale ambao unaenda kuwaponya, asante kwa wale ambao unaenda kuwagusa. Kamba zinakatika, roho ya mauti inatoweka ambaye imesimama ndani yako, ndani ya mtoto wako, ndani ya dada yako, ndani ya mume wako. Asante Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Na muda na saa hii, kwa wewe ni mjamzito au wewe ni tasa au wewe ambao unapromosha mimba, endelea kuweka mikono yako, endelea kuweka mkono wako kwenye tumbo lako. Kuna ambao wanakaribia kujifungua, kuna ambao wanaelekea hospitalini, kuna ambao wanajifuatia wiki hii, kuna ambao katika mwezi huu kabla hujamalizika, basi na wale ambao wameambiwa maneno juu ya viumbe vilivyo ndani yao, na usiogope, na usipoogope, Yesu anaweza kurekebisha. Amewarekebisha wengine ambao walikuwa wametia hofu, walikuwa wamesema tayari mambo yameenda kuharibika, lakini ukubali Yesu wa Nazareti. Enda kumwambia Yesu, enda ugusa kiumbe kio ndani yangu, enda ugusa kiumbe kio ndani yangu, na ukaniguse nami, naomba niwezeshe na siku ya kujifungua kiumbe ambacho umeweka ndani yangu niweze kujifungua salama, kwa jina lako Bwana Yesu, kwa jina lako Bwana Yesu. Na yale ambayo ameyanena na yale ambayo ameyatabiri juu yangu, katika jina lako Bwana Yesu, muda na saa hii ninakubali umerekebisha, nimekubali umerekebisha. Yesu ndiye kuachia damu juu ya wajazito, juu ya mama huyo, juu ya mama huyo aliyo mjazito ambaye nakubali ameweka kiumbe kilo ndani yake juu mikononi mwako, amejiweka na yeye mikononi mwako ili aweze kujifungua salama. Asante Bwana Yesu. Ninawaweka watasa ambao wanaitwa tasa. Huyu mwaka umesema Bwana, na ukisema unatimiza. Kuna barabasaka ribobobobosika tarabasaka ribobobobobosaka tarabasaka rikandarabasaka rikandorobosika tarabasaka. Kama milango ya shetani itaanguka, itavunjika, tumbo zitafunguliwa. Uliahidi Bwana, tazama watoto wako ambao wameweka mikono ni tasa, mimi siwafahamu, lakini unawafahamu Bwana, kwa ajili ya utukufu wako, ili wewe uweze kuongezeka, nami nishuke, wewe uinuliwe, mimi nishuke, uongezeke, mimi nipungue. Fungua tumbo ya mama huyo ambaye amekuwa tasa miaka kadhalika, ambaye amekuwa tasa miaka 5, ambaye amekuwa tasa miaka 10, ambaye amekuwa tasa miaka 15, ambaye amekuwa ribasaka torobosika, ribasaka torobosika, ribasaka torobosika. Tumbo zinafunguka, tumbo zinafunguka, tumbo zinafunguka. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao unaenda kuwafungua, kwa wale ambao mwaka huu wataenda kupata ujauzito, kwa wale ambao mwaka huu utaenda kuwapa na wakaone tena, na wewe waitu wazazi, waitu wa mama wa watoto fulani, wa kaka fulani, wa binti fulani. Asante Bwana Yesu. Enda ugusa basi wanaoporomosha mimba, roho ya kupromosha mimba. Kuna ambao wanahitaji kuta zianguke, kuta zianguke kwa ajili ya roho hiyo, roho ya kuomboa mimba, ya kutoa mimba, ya kupromosha mimba, na vunja na kuharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na vunja na kuteketeza kila mamlaka, kila mamlaka ya ibilisi ya navunja na kuteketeza in the name of Jesus Christ wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire, asante Mtakatifu. Endea kuwa pamoja na watoto wako, endea kuwalinda watoto wako, endea kuwaganga, endea kuwafunika kwa damu yako ya thamani, kwa kuwa unatosha. Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Alfa na Omega, hakuna mwingine kama wewe. Basi tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa mengi. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amina. Do you want to accept Jesus Christ? Mara nyingi mtoto wa Mungu inawezekana ikakuwa vigumu kuelewa, lakini wakati ambapo uweza kuelewa, zungumza na watumishi wa Mungu wakati uko nafasi.
Waweze kukupa ushauri. Mahali popote ulimwenguni kuna watumishi wa Mungu. Ila na mimi kama nahitaji kuzungumza nami, unaweza kila mara kunitumia message kwa namba ya WhatsApp, kwa njia ya WhatsApp kupitia namba jumulisha 31 halafu 64 halafu 4 halafu 65 halafu 42 halafu 56, au pitia kwa mtumishi wa Mungu Jesca Joseph kujumulisha 255 halafu 76 halafu 57 halafu 56 halafu 888. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Tuzidi kuombeana. Endelee kuniombea Mungu, endelee kunipa ujumbe na kunifunulia siri yake. Asante. Lakini mimi na wewe tukumbuke juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Nakutakia kila heri. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Mimi na wewe tuungane kumtangaza Yesu wa msalaba bila kuogopa mahali tulipo. Tangaza kupitia WhatsApp, kupitia njia tofauti, kwa njia ya Instagram, kwa njia ya Facebook, my email, ili Yesu ajulikane kama anaishi. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali.